Hamza. Kuna wakati inanijia picha ya mtu mmoja anaitwa Mustafa Hoza. Wewe hujamuona wewe, hasa wewe hujamuona. Nikimtazama Abdulrazak Hamza inanikumbusha George Masatu. Zamani mno, zamani mno, Simba tulikuwa na masenta hafu hivyo. Ananikumbusha Jamhuri Julio Kiwelo, nani ambavyo alikuwa anazima. Mimi nilikuwepo wakati huo, wakati tunafanya balaa kubwa namna. Sasa nikimwangalia yule Abdulrazak Hamza naona type za watu wote hao za kinafikiri Makoso. Namuona yule mtoto akifanya balaa kubwa. Namuona Pawasa inside him Abdulrazak Hamza, namna ambavyo anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo tumepata, na kwa muda mrefu tumekuwa tukistruggle kupata mzawa wa kuja kucheza pale. Leo tuna Abdulrazak Hamza anazima. Kwa hiyo ni kazi ya rotation, mwalimu ataangalia kesho acheze na Shamo, kesho kutwa acheze na Kazi, sababu eneo hilo tumekamilika.
Sawa. Mkwa pale mbele. Wa, tulimu zile.
Itakuja ni swala la subira, ni swala la subira. Bado ana struggle, sio rahisi hata kidogo. Bado anajitafuta. Ligi ni geni kwake, mazingira ni mageni kwake, na upinzani na ushindani ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuisaidia timu zaidi kupata ushindi, na timu inapata ushindi yeye akiwepo uwanjani. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini yeye vile vile ana jukumu la kuipigania nafsi yake, kuona kwamba anaipatia Simba mabao, na sisi hatumpi pressure kubwa. Muhimu tunachokiangalia ni team win, na ndio maana goli la kwanza limekuja kufungwa na beki, la pili kiungo, la tatu ndio mshambuliaji, la tatu mshambuliaji, la pili, la tatu, hivyo hivyo, mmeelewa. Yaani muhimu ni kwamba tunachoangalia ni ushindi wa timu zaidi, na sio karefu kuliko goli Mukwala, muda si mrefu bado pale mbele, pamoja na kwamba tumeshinda kileo, lakini ukweli wa kifootball ni kwamba bado pale mbele timu yetu haijatengeneza maelewano mazuri. Nani anafanya kitu gani, nani anafanya kitu gani cha mwisho. Na hata ukiangalia hii leo mtu kama Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora wake. Ukija ukimwangalia Mutale bado hakuwa kwenye ubora wake, na hatimaye mpaka akaumia. Kwa hiyo bado pale mbele hakujamsaidia, kwa maana safu yetu ya mbele wale watu wanne wanaokaa hapa nyuma, kwa maana ya Mutale, Ahoua na nani mwingine, tukumbushane, nyote simeona mpira, Melewa vizuri.
Tumeshaelewa.
Kwa wale watu wa nyuma wale bado hawajaweza kumsaidia Mukwala kutimiza majukumu yake. Na kama ukiangalia hii leo huwezi kuona clear chance ambayo Mukwala ameipata. Inamlazimu yeye mwenyewe kupigania kutengeneza nafasi, inamlazimu yeye mwenyewe kupambana kwenda kutafuta mipira. Hakuna zile pasi za upendo zile kwa ajili ya kufunga. Bado ana struggle. Na kwa nini ana struggle? Kwa sababu watu wa nyuma hapa bado hawajaanza kumpa malisho mema aweze kufunga. Lakini yote kwa yote anacheza, anaendelea kuzoea, pressure inaendelea kumuondoka. Muda si mrefu atakaa kwenye utimamu wake na atafunga tu Mukwala. Yaani ile mtaiona subira.
Ateba.
Msemaji, kuna Lionel Messi, kuna Leonel Ateba. Mashabiki wa Simba wanasema hakuna Lionel Messi ambaye ajui. Hem, tuambie sifa za Ateba.
Tena leo nilisahau, nitaka nimtembeze uwanjani ili watu wamuone. Nikaingia tayari ratiba za kimechi zimeshaanza. Anaitwa Lionel Christian Ateba mfungaji. Kuna majina ukipewa automatic wewe umepewa jina la kazi. Sijui umeelewa. Ni very nadra kukuta Lionel ni mvuvi. Lionel mara nyingi ni watu wa boli. Sasa Ateba atakuja kutufurahisha sana mechi inayofuata hapa dhidi ya Fountain Gate. Naomba ndugu zangu waandishi mje mapema siku hiyo, kuna balaa kubwa linakwenda kufanyika hapa. Leo Ateba hajacheza kwa sababu mipango yake ya vibali vibali na leseni na nini bado havijakamilika. Kesho Jumatatu tunaamkia katika mamlaka husika kuhakikisha kwamba tunamaliza mambo yote hayo, na baada hapo awe tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata. Ateba ukimwangalia sasa, yeye aina yake ya kucheza ni aina ya tofauti kabisa na wachezaji wengine. Kwa hiyo zile kosi ambazo zilikuwa zinapita zinakosa mtu wa kuweka hizo ndio kazi ya Ateba. Sasa atakuja kufanya balaa kubwa sana tarehe 28.
Ateba ni ushauri wa nani? Ametoka Kamerun?
Ateba Kamerun ile.
Eh.
Eto.
Ronaldo Cristiano.
Au Song.
Wewe umeguna. Somo alikuja kipindi fulani hapa akatuambia kuna mali inaitwa Christian Ateba. Ateba yule hatari kaka.
Umemwona mazoezini
Ateba mpaka wachezaji wenzake wanaacha kucheza wanamshangaa yeye.
anavyopiga boli
Yani ana kiwango bora kilichopitiliza. Yani unajua, yani inafikia pointi mpaka wachezaji wanatamani kumpasia Ateba ili waone atafanya kitu gani kipya. Kaka, Ateba sio mchezaji wa kawaida. Na yani unakuta akishachukua mali, akishafanya maajabu, wachezaji wenzio wanaanza kumpigia na makofi Ateba.
mazoezini.
Hiyo ni mazoezini kaka. Sasa kwenye mechi nakwambia hapa Fountain Gate tutawafunga, alafu wataanza kushangilia namna ambavyo watafungwa vizuri na Lionel Christian Ateba mfungaji. Ni hatari.
Umepokeaje maua yako kutoka kwa mzee Masatu?
Achana Masatu, nyinyi mmemwona Dibra Fernandez Mavambo kweli jamani?
Tumemwona
Yule baba anajua mpira. Dibra.
anatabasamu muda wote.
Bana, mtu tumepata pale. Dibra Fernandez Mavambo. Yule anajua sana mpira. Anajua sana mpira, anajua sana mpira. Katikati pale anakichafua vibaya mno. Alafu unajua yani Dibra kila anachofanya ni kizuri uwanjani. Yani akitana anatani vizuri. Akiondoka na mali anaondoka vizuri. Akitoa pasa, yani wanasemaga binadamu hakosi madhaifu Dibra ndo binadamu wa kwanza ambaye hana madhaifu anapokuwa uwanjani. Kila anachokifanya na kizuri. Fernandez Mavambo tumelamba dume vibaya mno. Anacheza kiungo chini, anacheza nini tena, mic imeanguka hapo. Mic za kuvaa hizi. Rudisha hiyo.
Mashine.
Fernandez Mavambo kusema kweli, katika usajili ambao umetulipa moja kwa moja ni pamoja na Fernandez Mavambo. Anaonesha kiwango cha hali ya juu sana, anavutia kumtazama. Yaani kuna wakati unamuona kachoka, lakini hautamani atoke kwa sababu akitoka kuna burudani fulani unaikosa hivi. Kusema kweli, Simba ya safari hii ni ya moto mno. Na tunaongoza ligi baada ya ushindi wa leo. Insha Allah hatutoshuka hapo mpaka mwakani mwezi wa 6.
Kuna watu wanajiuliza, Ahoua MVP kweli yule? Mbona mali kama inamkataa hivi?
Ahoua leo hakuwa na mchezo mzuri, lakini ushindi hii leo ni ushindi mzuri. Unapoanza mechi ya kwanza ya ligi kwa ushindi mkubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Haikuwa rahisi. Kwa mara ya kwanza, wakati unaangalia kwamba wanakuja kucheza na Tabora, unaona kama wanakuja kucheza na Shimili fulani hivi, mechi nyepesi. Ukiangalia vile sijui hiki hakijakamilika, sijui hiki hakijakamilika, mara sijui Tabora hawajala mchana, mara sijui kitu gani, unaona mechi itakuwa nyepesi. Lakini kwenye pitch ikawa ni mechi tofauti kabisa. Walikuwa na nidhamu nzuri sana ya ulinzi, kuanzia filimbi ya kwanza walionesha dhamira yao ya kwamba wanataka kukaa nyuma na wana discipline nzuri sana kukaa nyuma. Na kama uliona kipindi cha kwanza tumestruggle kidogo namna ya kuwafungua Tabora na hatimaye kupata ushindi. Na baada ya kugundua makosa yao yalipo, ndipo ambapo tukaanza kuwaadhibu. Ukiangalia magoli tuliofunga mawili ni ya aina moja, yote ni magoli ya cross, mtu anapiga vichwa. Maana yake ni kwamba tayari tulifanya tathmini yetu ndani ya uwanja, mwalimu akajiridhisha kwamba hawa watu wana udhaifu katika eneo hili. Tazama goli la Che Malone, imepigwa kona ikawavuka watu wote, Che Malone akaja akaweka mtungi wow. Goli la Valentino Mashaka Mashaka ni hivyo hivyo, imepigwa ikawavuka watu wote, Valentino amekaa kwenye far post anafunga. Kwa hiyo magoli hayo mawili yanakuonesha ni kazi ya kitaalamu ambayo walimu wetu waliifanya na kugundua udhaifu waliokuwa nao Tabora na hatimaye tukawaadhibu. Tunao furaha kwa kupata ushindi huu, lakini tunao furaha kuona wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili wameanza kwa kufunga. Awesu Awesu amefunga hii leo, tumefurahi kwa sababu hii inamwongezea ari ya kujiamini zaidi na inamwongezea confidence na inampa assurance ya kuona kwamba yuko sehemu salama, anaweza akafanya kazi yake vizuri. Lakini Valentino Mashaka Mashaka vile vile naye amefunga goli lake la kwanza katika mchezo wa kwanza, nayo inamuongezea confidence vile vile na inamuondolea hofu na uoga.
Si jambo dogo mzee kuchezea Simba Sports Club. Kama wanapata mechi na wanafunga goli, maana yake kwamba uoga, hofu na mashaka inaondoka. Kwa hiyo tumefurahi kuona mipango yetu yote imekamilika kwa 100%, na sauti yangu imekauka kwa sababu ya kushangilia aina ya magoli ambayo tumefunga hii leo. Kwa mfano goli la Che Malone Fondoh, namna ambavyo alienda hewani akaganda kama sekunde 7 hivi akisubiri mpira uje na hatimaye mpira ukaja akafunga. Nikashangilia vibaya mno mpaka nikakwaruza kolomeo. Goli la Valentino Mashaka Mashaka, namna ambavyo amejiposition kijana, ikamkuta cross pass ya Kibu Dennis Mnorway, amekuja ameweka watu, nikafurahi mpaka sauti ikataa kuisha. Lakini goli la Awesu Awesu ndio likanitoa machozi ya furaha, namna ambavyo alikaa kwenye impossible angle na akafunga kwenye impossible angle. Yani hapo imetumika zile hesabu za upinde hivi, sijui mnazitaji zile magrafu grafu yale mambo ya kitaalamu sana. Amefunga nikalia vibaya mno kwa furaha, kwa sababu nikawaza ni kwa namna gani watu walikuwa wanataka kutunyima hizi raha za Awesu Awesu. Choyo ilikuwa inataka kutunyima raha za Awesu Awesu. Yote kwa yote tumepata ushindi leo, wanasimba tuna furaha vibaya mno.
Chamu hatujamuona.
Karabwashemo ni rotation. Mwalimu anaamua aanze na nani, na katika sehemu ambayo Simba tuna utajiri mkubwa ni katika mabeki wa kati kaka. Mtazame kijana mdogo Abdulrazak Hamza bana, mtoto ana hatari bana, alafu ana confidence yani, bana sijui nisemeje, namna ambavyo anazima mali, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anakwenda kufanya interception, namna ambavyo
Hii inathibitisha kweli ya mlikuwa hamtaki kucheki Kongo.
Shaanza mizengwe. Abdulrazak Hamza ni future bora sana kwa Simba na future bora sana kwa taifa letu. Ni mlinzi wa kati aliyekamilika sana. Ubora wake hauwezi kuulinganisha kwa wachezaji wa kawaida kawaida hawa ambao umewahi kuona kwa miaka hivi karibuni. Nikimtazama Abdulrazak